Nafasi hii tena. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya majira haya ambayo mtumwa wako nimejiweka wakfu kwa ajili ya saa hii na kwa ajili ya wakati huu, ili wewe unitumie kama chombo katikati ya kusanyiko hili. Na mimi nimekubali, nimesema ndio, fanya kama upendavyo, tumie kama utakavyo, na mapenzi yako yatimizwe katikati ya kusanyiko hili. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema oh, ndiyo, oh, fanya Bwana, nasema ndiyo. Kutoka sura ya 32, ujumbe wetu utaanzia hapo, lakini kabla hujaenda Kutoka, na neno la utangulizi linalotoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari ule wa 6 mpaka wa 10. Kumbukumbu la Torati, neno hilo la utangulizi, sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 10. Maandiko matakatifu yanasema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana wa uovu baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Na maana yake ni Bwana yeye akaaye katika uweza wake tu, Mungu muumbaji. Na huyu sasa Jehova ambaye ni Bwana, yeye aketie akaaye katika uweza wake tu, ambaye ni Mungu muumbaji, ndiye anayenena maneno haya, anajitambulisha, anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usimwambatanishe Mungu na miungu. Usimwambatanishe Mungu na miungu. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe katika dakika hizi nilizo nazo kabla sijaingia kwenye maombezi. Naomba nisikilize. Katika mazingira haya Mungu amejitambulisha. Mungu anajieleza wazi. Na Mungu anatuonya mnapoziangalia zile amri 10 ambazo Mungu amezitoa katika mlima Sinai. Mungu anaanza na amri hii ya kwanza. Hii ni amri ya kwanza ambayo Mungu anajitambulisha kwa watu wake. Anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako niliye katika nchi ya Misri. Jamani, haleluya! Mungu hana kiambatanishi chochote. Yeye anajitegemea. Yeye ni Bwana, yeye ndiye Yehova akaaye katika uweza wake tu. Haleluya! Jamani, amina. Sasa anakataa kwamba usiwe na kitu kingine chochote wala kuchonga sanamu mvunao sana. Amewatoa Misri kwa mkono hodari, amewavusha bahari ya Shamu kwa muujiza mkubwa. Mtazame jirani yako, muulize ni mangapi ambayo Bwana Kwayo. Ni mangapi ambayo Bwana amekuvusha mpaka hapo ulipofikia? Ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Kila mmoja anayesimama hapa usingetosha muda wa kushuhudia na kueleza na kutamka matendo makuu ya Mungu aliyemfanyia. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sasa huyu aliyekutoa kwenye nchi ya utumwa ndiye ambaye anasema usiwe na miungu mingine yoyote. Yeye peke yake ndiye wa kumwabudu, ndiye wa kumtukuza, ndiye wa kumshukuru, ndiye wa kusema indaka kyama. Jamani, amina. Ndiye wa kunyenyekea kwake, ndiye wa kumsujudu, sio kuvisujudia viumbe. Katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza yote ukaisome, anasema watu wakaharibika nafsi zao, wakakisujudia kiumbe ambacho sio Mungu, wakakiabudu kiumbe, wakaabudu vitu vingine, wakaharibika, wakajiharibu nafsi zao, wakamwacha Mungu. Walipomwacha Mungu, Mungu naye akawaacha watembee kwenye tamaa zao, kwenye tamaa za maisha yao, akawaacha watembee kwenye tamaa za miili yao, akawaacha watembee kwenye tamaa za mawazo yao, akawaacha wapotee zaidi na zaidi, ili waje wahukumiwe katika kweli na kwa haki, kwa sababu ukweli wote wa Mungu wameelezwa, lakini wameshupaza shingo zao. Usimambatanishe Mungu na miungu. Lazima usimame kama mtu ambaye umeitwa na Mungu, umetolewa katika nchi ya Misri ya utumwa, kwenye kongwa la shetani. Hivyo basi usimame katika swala zima la kumtambua Mungu kwamba Mungu yeye anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Wako wote, kwa akili zako zote, kwa mali zako zote na kwa roho yako yote, mpende Bwana Mungu wako. Jamani, amina. Anasema nawapenda wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Wataniona. Haleluya. Lakini wale wanaochukia, anasema nawapatiliza juu ya maovu yao, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne, cha wale wanichukiao. Moyo wako usimchukie Mungu, moyo wako mpende Mungu, maana amekutoa kwenye nchi ya utumwa, amekutoa kwenye mashimo, amekuweka mahali palipo salama, amekuweka mahali palipo na nafasi, amekuweka mahali ambapo hapo unaweza ukasema hakika Mungu ni Mungu. Haleluya. Sikiliza, Israeli, unapokuja kwenye kitabu cha Kutoka ile sura 32, kitabu cha Kutoka sura ya 32 yote utaona pale Israeli wanakwenda nje ya mstari. Musa amekwenda mlimani, Musa amekwenda kuongea na Mungu na kuchukua zile amri za Mungu ili kuleta kwa wana wa Israeli. Amekaa takriban siku kule 40. Baada ya hapo Israeli wanamshawishi Haruni, wanamwingia Haruni, wanaanza kutafuta ibada zingine nje za kimungu wakati na michezo ya zinaa ambazo zilifuatana pamoja nao, na uchawi na uganga wa kienyeji ulikuwa humo, na hizo ndizo ibada walizokuwa wanatembea nazo yale mataifa ya kipagani ambayo Mungu alimwambia Musa kwamba nitawatoa mbele yenu Wahiti, Wagirgashi, Waperizi, Waamori na mataifa yote, ili msije mkajifunza tabia zao alafu mkasahau Bwana Mungu wenu. Jamani, amina. Jamani, amina. Lengo la Mungu la kufagia fagia yale mataifa ili Waisraeli wasichanganyike.
Katika ibada ya dini za kipagani ilikuwa kawaida, kama nilivyosema, kuambatanishwa na ziliambatanishwa na ulevi na michezo ya uasherati na zinaa, zikifuatana na ibada za sanamu na uchawi na mambo kadha wa kadha ya uganga wa kienyeji yaliambatana pamoja na wakatembea humo. Sasa Musa yuko mlimani, naenda kuchukua amri na Mungu kwa Mungu, amekaa yuko kwenye uwepo wa Bwana ili alete kile kitu kwa wana wa Israeli anachokitaka Mungu kiwe. Wakamwambia Haruni, hatujui aliyompata Musa aliyetutoa Misri, hayuko hapa saizi, tutengeneze miungu ambayo hiyo itakuwa ni mfano wa Mungu na sisi tuiabudu kama mataifa mengine. Usijifananishe na watu ambao hawana Mungu ndani yao. Na ndio maana alisema kwa ajili ya jina langu mtachukiwa, kwa sababu ninyi sio wa dunia hii. Haleluya! Lazima ufike mahala umtambue Mungu kwamba ni nani kwenye maisha yako na nafasi yake ni ipi. Nafasi ya Mungu usichanganye na mambo mengine. Nafasi ya Mungu ni ya Mungu tu, na Mungu hahitaji upachike vitu vingine kwenye nafasi yake, ili ubaki salama, ili ubaki na mazingira yatakayokuwezesha kukutana na miujiza ya kimbingu na nguvu za Mungu katika maisha yako. Jamani, amina. Si kama kuna mtu ananielewa. Sikiliza, ile Kutoka 32 kuanzia mstari wa kwanza mpaka Kutoka 32 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6, unaona jinsi ambavyo wana wa Israeli wanaanza kumwambia Haruni walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyie miungu. Wanasema katufanyie nini? Wakati Mungu alisemaje? Mungu alisemaje? Hawa wanamwambia Haruni katufanyie nini? Anasema wakamwambia Haruni, haya, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu. Nyamaza tena, nyamaza chini, funga kinywa chako ili uwe salama na Mungu na ili ulinde utakatifu ndani ya maisha yako. Wakati mwingine unajifanya unajua jua wakati hujui, halafu unajifanya kajua yote. Maana kuna watu wengine wanaitwa kajua yote. Anayejua yote ni Mungu, sio wewe. Hapo unasema hatujui yaliyompata. Kwa hiyo nyamazeni kama hamjui, subirini saa ya Mungu, subirini Mungu yeye mwenyewe atatoa taarifa. Wanaanza kusema hatujui yaliyompata Musa. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa. Ni kwa Yesu peke yake. Kristo baki salama mama, ni kwa Yesu peke yake. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu. Oho, bila kujali kitu chochote. Heri kung'ang'ania wokovu, heri kung'ang'ania wokovu, wokovu. Oho, bila msalaba, heri kung'ang'ania msalaba, msalaba, oho, msalaba, bila kujali kitu chochote.
Mambo ya huko, mwambie huko ndiko tulikotoka, huko ndiko tulikotoka. Hakuna tulichosanda, hakuna tulichokiacha, hakuna kizuri. Uzuri uko kwa Yesu, uzuri uko kwa Yesu. Kama ni maisha yako kwa Yesu. Wewe utarudi nyuma leo, alafu kesho na kesho kutwa anaanza kukushuhudia na wewe kukushawishi, halafu unasema ila ni kweli. Nafikiri tangu nimeokoka naona maisha yanaendaenda tu, hayaeleweki eleweki. Chinga wewe. Wenzako maisha kwa Yesu ndio ndiko yanakoeleweka. Maisha kwa Yesu ndiko yanakoeleweka. Maisha kwa Yesu ndiko yanakolipa. Maisha kwa Yesu ndiko yaliko salama. Wengine bila Yesu leo tungekuwa tumekufa. Wengine bila Yesu leo tusingekuwepo. Wengine bila Yesu leo tungekuwa tumesahauliwa. Wengine bila Yesu leo makaburi yenu nyasi zingekuwa zimeota na wangepanda na mahindi juu ya makaburi. Nyasi zingeota, wangepanda na mahindi, wangepanda na mikorosho, wangepanda na mikokoa juu ya kaburi lako na migomba, wangepanda, wangechimba. Kwani ni nani ajuaye kwamba humu inawezekana kulikuwa na